Precama TV pamoja na Babu K TV. Unasemaje? Maana tulimkuta hapa kwenye kijiwe cha kahawa. Naona unabugia bugia kahawa. Ni ya ngapi hii? Ni kikombe cha ngapi?
Cha sita.
Kikombe cha sita. Ah, unakula kama ugali mwana.
Inaitumia kwa sababu inatusaidia sisi kula vitu vya sukari hivi. Kiweka na machungu inapunguza masukari.
Na sifa kubwa ya kahawa ni
Uchovu tu, kulala ovyo. Unakuwa ulali.
Ina maana kama umepiga kazi sana, yani
Hii inakusaidia kutoa mafuta, inakusaidia.
Na kwa siku unapiga ngapi?
Ah, ukiniwekea chupa mbili namaliza, zile chupa peke yangu namaliza.
Unaweza ukafanya hivi na ukamaliza leo.
Eh, uwezekano Hapa kufilisi.
Aisee, blaza utatufilisi aisee.
Ningekuwa na kufilisi labda nimechukua pipa la pombe, lakini kahawa.
Sasa wale jamaa ambao wanakunywaga pombe na wewe unakunywa kahawa hivi mko sawa sawa?
Akili yao imehamia huku.
Imehamia huko.
Wanaamini kama wakishalewa pombe wanakuwa hawawangiwi na wachawi.
Kwamba wanapumzika.
Eh. Kuchoka ni yale, kuchoka ni pale pale.
Lakini sasa wewe ukipiga kahawa inakuwaje?
Inanisaidia.
Kahawa inakusaidia.
Inanisaidia sana.
Ukishapumzika ukiamka sio kwamba itakuletea mawazo.
Hapana, hapana.
Ndio sifa kubwa ya kahawa.
Eh.
Na hapo unaweza kutueleza tupo mtaa gani au tupo kwa kijiwe gani?
Center, Capital Center. Katikati ya center ndio katikati ya Mwanga. Ukisikia Mwanga Center ndio hapa.
Brother, mimi bwana nikushukuru kwa ushirikiano wako. Tuendelee kuwa pamoja kufuatilia Precama TV pamoja na Babu K TV. Asante sana bro. Tumetoka kumhoji mteja mmoja wa kahawa, amezungumzia sifa ya kahawa na namna anavyopokea kahawa. Tusikilize mteja wa pili namna anavyoipa sasa kahawa sifa yake na ina kazi gani mwilini. Bwana, unaitwa nani mwana?
Naitwa Ahmad Ramadhani Songolo.
Tumekuona huko hapa, sijui unafanya nini gani?
Mimi hapa ni fundi wa matairi, ila kila siku na limit ya kunywa kahawa tatu kwa siku.
Kila siku.
Kila siku.
Kahawa tatu.
Kahawa tatu.
Au vikombe vingapi?
Vikombe vitatu. Sababu hapa kwetu Kigoma kahawa unapata vikombe vitatu kwa shilingi 200.
Naam.
Unaona? Haya, na sifa ya kwanza ya kahawa inaongeza damu mwilini.
Moja.
Moja. Sifa ya pili ya kahawa inapandisha pressure kwa wale watu wenye pressure ya kushuka, na ndio maana hata dokta anakushauri utumie kahawa ili kupandisha pressure. Na kahawa kama kahawa usinywe nyingi, kwa sababu inaongeza mapigo ya moyo kwenda mbio na mzunguko wa damu kwenda kasi.
Bwana, ndugu watazamaji, mmemsikia jamaa ameelezea sifa tatu za kahawa. Moja akaelezea kwamba inaongeza damu, lakini pia nyingine inapunguza pressure, lakini amekwambia usinywe kahawa sana. Hebu tumsikilize pia anavyozungumza kuhusu madhara ya kahawa sasa, kwa sababu kahawa nayo pia ina madhara. Hebu tueleze kidogo.
Madhara ya kahawa, kama unakuwa una pressure ya kupanda, ukinywa kahawa unaweza ukazimika. Na ndio maana kwa wale watu wenye pressure ya kupanda hawaruhusiwi kabisa kunywa kahawa.
Kwa sababu inaongeza mapigo ya moyo.
Inaongeza mapigo ya moyo kwenda mbio, mzunguko wa damu kwenda kwa kasi. Na ndio maana kwa wale watu wenye pressure ya kushuka hata madokta wanashauri kupata kahawa.
Unawashauri vijana wanaopenda kahawa, ni umri gani ambao unaruhusiwa kunywa kahawa?
Mjomba, ukiona kijana anakunywa kahawa ujue mambo ni mengi, tayari mwili umechoka, kwa hiyo mzunguko wa damu sio mzuri. Na ndio maana wanapenda sana kunywa kahawa ili kwamba kuchangamsha mwili.
Hivi mtoto wa miaka 11 anaweza kanywa kahawa?
Hairuhusiwi. Yaani chini ya umri wa miaka 18 haruhusiwi kunywa kahawa mtu.
Kwa hiyo nikiwa na miaka 18 kupanda juu hadi miaka 50, 70, 80, kama Mungu amenipa uhai, natumia kahawa bila madhara yote.
Na ndio maana vijana hivi sasa tuna matatizo mengi sana, changamoto ni nyingi. Na ndio maana zamani wazee ndio ambao walikuwa kunywa kahawa, lakini sasa hivi mpaka vijana wadogo na ndio wateja wa kahawa.
Haina shida brother, nakushukuru sana, tukutane YouTube.